Nimeona mjomba nguvu, nimeona tunajidai my friends. Mojako utakiwi mnafiki. Tunajidai. Dotto Magari influence. Soga nikachukue fursa hapo tayari mkuu. Nipe ulinzi. Soga hapo. Diamond, ngoja nije kaka yako Dotto Magari. Umenipa fursa mdogo wangu. Nalinga na simba wangu. Nalinga. Shehe mkuu mwaziri. Haya. Acha wewe kipande. Wadogo zangu, mbona ninapojidai leo? Mojako leo hayupo, najidai mimi kwenye anga zangu. Leo najidai kwenye anga zangu mimi, Mwijaku hayupo.
Na Baba Levo.
Msinitaji. We. Baba Levo maisha yake haya.
Angekuwepo ungetamba.
Sasa ajili yake atakuwepo tu. Sema leo nalinga mimi, leo maokoto yote kwangu.
Nimeona una
Maokoto yote mimi. Hii nimeanza nje hii. Sio semi watu fudenke. Maisha ana mwenyewe, no conclusion. Ukijifanya unaishi kibrandi utazilika. Wewe ishi kimaskini tu. Eti wewe si una magorofa yako wewe, gorofa itakuzika. Labda nyumba yako ndio itakuzika. Acha ni ushamba wa kimaisha. Cheki fursa hiyo. Tungekuwa kwa tufudenke tusingeonekana. Tungekuwa huko. Wanaitana wenyewe tu. Mmeona sasa? Maisha ana mwenyewe. Mchukue mfano kupitia Diamond wa shamba nyana hela zenu za mikopo.
Chef Dange ndo nani?
Wanajulikana tufudenke, hatumtaji mtu, si hatuna maisha ya mtu, si hatumshobokei mtu.
Mtaje bana tumjue.
Watu wetu wenyewe wanatualika, wanatuita. Si hatushoboki na mtu. Sawa, mnaona maisha?
Kwa maana umealikwa.
Nimealikwa nitakuja hivi hivi.
Na umeskani kabisa pale nje.
Sijui kusoma, wasomi wamenisaidia. Leo ni mheshimu wasomi. Ngoja nikuonyeshe. Hii simu yangu nyingine kwa ishadondoka.
Aha. Haijadondoka bwana Dotto, tafuta vizuri. Na inapoteaje simu ya influencer kama wewe ndugu yangu?
Ngoja nikuonyesheni.
Aha.
Jua hivi vitu huji hivi hivi jamani.
Uko invited kabisa.
Wasomi sijui kusoma wakanielekeza. Wewe hujaona message hapo? Nikamwambia nisaidieni. Hii hapa M-Card. Hiyo kampuni yangu M-Card inaitangazaga.
Ile ambayo unaitangazaga.
Ndio nimewapa hii hapa. Uingii bila hii. Watu fudenki wamenuna.
Na umeskaniwa kabisa.
Nimeskaniwa wasomi wakanisaidia. Ngoja ndio tukusaidie. Hii hapa.
Toni imeandikwaje?
Hii hapa.
Dotto ulisoma lakini imeandikwaje?
Kadi ya mwaliko tafadhali ukiipata sijui bonyeza. Hii hapa jamani, Dotto Magari jamani.
Dotto kumbe kusoma unajua bwana.
No. Hii hapa. Hamna watu wamenisaidia hapo, wameniambia Dotto Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi.
Unasomaga tu juu kusoma.
Na ukiipata bonyeza hapa sema asante. Hii hapa.
Kwa hiyo ukasema asante.
Sasa watu Fudenge hapo kinachowauma nini?
Sijui wanalombaya tu vikorosho mwanahabari. Kwa sababu hii fursa kila mtu anatakiwa afike. Lakini kuna watu wana fursa kama hizo wanachagua watu. Mjifunze maisha. Ukimchagua mtu haisaidii chochote. Roho iko pale pale, maneno yako pale pale.
Au tatizo malezi?
Sijui wenyewe wanavoleana huko. Labda huwezi jua. Maana mtu akimchagua mtu jua anamchagua mpaka mbinguni.
Dotto, lakini kuna watu wamemsema Diamond kutokana na kualika watu wa imani tofauti na Waislamu siku ya leo.
Ngoja nikwambie, siku zote kwenye dini usibague. Labda nikwambie.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona msibani tunavyoenda, hatubagui Mkristo kaja wala Muislamu, wote tunazika. Kwa hiyo hii kama ibada.
Ni kweli.
Hii ni ibada. Kwa hiyo anaongea ajui mambo ya dini, anaingilia tu kujifanyia anaijua dini ya zamani. Hii dini ya sasa. Hii ibada kila mtu unamuita. Mbona mazishini hatubagui wanahabari? Mazishini tunabagua kusema wewe Mkristo kaa pembeni.
Hapana.
Sasa si kila mtu anazika.
Wote wanaenda
Kwa hiyo ibada mtu yote anatakiwa aje. Hii ni fursa. Hii fursa.
lakini wanasema ni kweli kila mtu anatakiwa aje, ila kweli wa kumwalika
Mdogo wangu mwenyewe, unaona mdogo wangu? Hapa nachukua maokoto kutoka kwa mdogo wangu. Nachukua maokoto kwa mdogo wangu. Nipe one. Nipe one mdogo wangu.
Na RUSHAYNA umemuona?
Nipe one. Nipe.
RUSHAYNA yule pale.
Haya, mwanangu RUSHAYNA, mama mbarikiwe.
Tumtie RUSHAYNA hapa.
Mbarikiwe. Nipe mdogo wangu.
RUSHAYNA akapendeza sana.
Na RUSHAYNA kidogo kwenye pochi. Haya, bosi usheta hapo. Unaona mdogo wangu? Leo tupige picha wote na familia. Kenya. Mungu akubariki na kupeni maisha marefu. Mdogo wangu linga. Una hela unaweza.
Kwa maana DVOICE anakuja, kwa maana DVOICE anakuja kumwoa RUSHAYNA au mbona sijaelewa?
Dunia nzima inakuangalia wewe.
Sasa kulenga kunahusiana na RUSHAYNA.
Ngoja nikwambie mambo hayataki haraka. Huyu mtoto wa Kiislamu, huyu wote Waislamu. Na huyu ana hela na huyu kampenda mwenzie. Vitu vya kawaida. Mdogo wangu ana hela, time wote anabadilisha mazingira.
Ni vitu vya kawaida.
Mifumo inabadilika.
Kwa maana sasa hivi DVOICE amehama kwa Lulu Diva, amehamia kwa RUSHAYNA.
Hayo maneno ya watu. Unaomuona naye ndio yuko naye.
Ah?
Unaomuona naye ndio yuko naye, usitajie watu wa mjini hao.
Ah?
RUSHAYNA ndio mtu wake, hao watu wa mjini usitajie majambazi.
Ah?
Huyu ndio yuko naye. Unamuona yuko kwenye mwaliko yuko naye, ndio mwenzie na huu mwezi wa Ramadhani.
Namuona. Na wamekuja wameshikana na mikono.
Sasa na wakitoka hapo wanafuturu wanarudi nyumbani. Harusi inakaribia.
Subiri kwanza. RUSHAYNA, hem zungumza neno hapa.
Waambie ndio ananioa RUSHAYNA mjukuu wangu, waambie.
Zungumza neno. Zungumza neno.
Waambie ndio ananioa mjukuu wangu.
Zungumza neno.
Waambie tu ambea.
Dotto kashaongea.
Sasa mimi ndo nitakuwa mdogo wangu, mimi ndo msemaji.
Uko tayari? Inshallah kheri.
Sawa.
Inshallah kheri.
Sasa kamlizia.
Umemridhia?
Naomba tupige picha.
Haya.
Sawa, hakuna shida. Hakuna shida, tunampisha. RUSHAYNA, neno moja kwa kaka yetu Diamond kwenye hiki ambacho amekifanya siku hii ya leo.
Waambie wasubiri ndoa.
Neno moja tu.
Mwenyezi Mungu ambariki, azidi kumzidishia, amfungulie kheri nyingi sana.
Naam.
Asante. Mdogo wangu, endelea na interview.
Tukupishe upige picha alafu tutakuja kufanya interview na wewe.
Wapisheni. Mshike, mshike waone kabisa, maana watu wana majungu. Haya, oneni wanahabari. Oneni wanahabari, kikulacho simuoni mwangu.
Shiva, naomba picha.
Contact leo. Vichogo na kupeni contact leo.
Kamanda,
Naomba picha.
Kamera hii hapa.
Naomba njia kidogo hapo.
Asalamu alaykum Sheikh.
Nani? Nashukuru na usiogope
Salizo neno lako kuhusu Wasafi Iftar.
usiogope. Ah, uzazi mwanangu, tumeenjoy. Tumeenjoy sana kwa sababu si unajua Shishi kasimamia mpango mzima. Alafu Sister Shishi anaga kazi mbovu, si unaelewa? Kwa hiyo tumeenjoy.
Sawa sawa. Kuanzia chungu cha kwanza mpaka leo kama sikosei 19 au 20.
Na 20 mwanangu.
Hii iftari unaipa katika grade gani kwenye top 10 ya iftari zote ambazo umewahi kufuturu mpaka leo?
Nzuri, lakini haiwezi kushinda ya nyumbani, si unajua? Ya nyumbani ya nyumbani.
Okay.
Lakini uzazi, nakwambia Shishi kasimama. Kwa hiyo haiwezi kutoa kitu kibovu. Kwa hiyo tumeenjoy yani.
Sawa sawa.
Kuku fulani hivi sijui amefanyaje fanyaje nini, si unaelewa? Lakini ya nyumbani ya nyumbani.
Sawa sawa.
Magimbi kama yote, si unaelewa? Magimbi uzazi, yani magimbi unga. Unajua watu wa Mbeya tunaelewa gimbi, yani gimbi likiwa unga ndio gimbi lenyewe yani.
Ndio.
Daktari umemwacha wapi leo?
Daktari yuko ndichi hapo ndani anaendelea kupata futari kidogo. Yeah.
Shukrani sana.
Ah, shukrani.